Huku zikisalia siku chache kwa operesheni inayoendelea kuokoa msitu wa Mau kukamilika, mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya amesitisha shughuli za ufugaji ndani ya msitu huo.
Miti zaidi inatarajiwa kupandwa kuanzia Novemba 1. Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Zimesalia siku 3 kwa ajili ya kuanza operesheni ya kuwatoa watu ambao hawajahama msituni Mau, na serikali inajipanga kufuatia ripoti kuwa kuna baadhi ya watu wanajihami.
Sisi tuko tayari. Na kama kuna mtu ambaye anafikiri kwamba anaweza kusimamisha programu ya serikali kwa kushika mshale, azuie tu aseme mimi sitatoka kwa sababu niko na mshale, anatakikana aende atafute matibabu haraka sana, maana kichwa yake hapana mzuri.
Inasemekana zaidi ya watu 15,000 wameondoka kwenye eneo la msitu linalookolewa. Hata hivyo, watahiniwa wa mwaka huu wameongezewa muda wa kuishi waliko.
Lakini kwa sababu nataka kuwa humane pia, tumesema kwamba wale ambao bado wako na watoto ambao watafanya mtihani na ambao wanakaa ndani ya ule msitu, tutawapatia nafasi wale watoto wamalize mtihani kufikia siku ya Alhamisi, alafu watoke.
Hakuna atakayeruhusiwa ndani ya msitu baada ya siku hizi 60 kukamilika.
Uamuzi ni wa mwananchi. Utatoka kwa hiari ama utangoja utolewe, lakini kutoka, everybody will live.
Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko anatakiwa kuongoza shughuli ya upanzi wa miti kwenye eneo lililookolewa kuanzia Novemba 1. Serikali inalenga kupanda zaidi ya miti milioni 10 katika uokoaji wa msitu wa Mau. Bridget Ngana, NTV.